Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi kingine ambacho niko na aliyekuwa baharia wa upande wa shetani katika mamlaka zake. Tunaendelea kuhojiana baadhi ya mambo ambayo ni kufichua siri au kueleza yale ambayo alikuwa anayajua kule kwa shetani, japo na mimi pia nilikuwa nayajua, ili watu waweze kuelewa na dunia iweze kuelewa. Lakini hapa tutaongea habari ya mti ambaye ni mti wa uzima ambao tunaosoma katika Biblia kwamba upo wapi na ni kwamba ni kweli upo hapa duniani mpaka sasa hivi na upo katika nchi gani, lakini yako mambo ambayo haiwezekani hata kusogelea. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Harriet.
Asante.
Elezea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mti wa uzima uko Iraq. Na sehemu ile hamna mtu anaweza kwenda. Sababu kwanza kuna mapigano. Na ukiangalia sana hata wale wenyewe walioko kule hawajui. Na pia unaweza ukaenda kama kuna ambao wanajua kwamba uko kule na uko sehemu fulani. Lakini unaweza ukaenda lakini usiweze kupata kitu. Kwa maana sehemu iliyopo unaweza ukakuta hata hamna vita, lakini wakati ukiingia pale unaweza hata ukashtukia umepigwa bomu, umefanya nini bila wewe kujijua wala limetokea wapi, kwa sababu pale mpaka sasa hivi kuna malaika bado wanaulinda.
Wanaulinda. Wewe ulipokuwa kuzimu katika serikali kuu, umeniambia kwamba mlikuwa mnatafuta hata njia ya kusogelea. Kwa nini mlikuwa mnatafuta? Na ni kwa nini mmeujua? Baba yenu shetani ndiye aliwaonyesha
Yeye shetani anajua ule mti ulikokuwepo.
kipindi hicho.
Na tukiangalia kwamba shetani yeye mwenyewe ndo alikuwa anataka au nani huo mti au akachukue yale matunda ya pale, kwa sababu anajua Mungu tayari ameuacha.
Alikuwa anataka?
Lakini Mungu hajauacha na bado una walinzi wake pale, kwamba pale bado malaika wako mpaka sasa hivi na wanaulinda mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi upo kimwili kabisa.
Ndio.
Upo Iraki.
Ndio.
Lakini hamna mtu akienda hawezi kuona. Lakini nyinyi mlivyokuwa kuzimu mnaujua ni upi.
Ndio.
Kwa nini hamuusogelei? Mlikuwa musogelei?
Ndio kwamba pale bado pana malaika. Na pia pale pale kwa kuenda tu kuchukua kwanza kuna mlango wa kuingilia.
Mlango kabisa.
Mlango lakini ulioko katika ulimwengu wao. Kwa hiyo ukiingia pale paka uingie kwenye ule mlango. Na ndio maana watu shetani ameshindwa kufanya hicho kitu kwa kuingia pale katika ule mti, kwa sababu unalindwa.
Unalindwa. Lakini askari hawaonekani wanaolinda.
Ndio.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii inazidi kudhihirishia ulimwengu kwamba ule mti upo, sio kwamba na wenyewe ulikatwa. Ni kitu ambacho ni kweli, lakini Mwenyezi Mungu ana maajabu yake. Anabadilisha kitu hata usiweze kuona, lakini kwa utukufu wake. Na ni kwa nini Mungu ameuficha huu mti usionekane, wanadamu wasione?
Yeye mwenyewe Mungu ana makusudi yake. Ni kwamba hata baada ya hii dunia kuisha kwamba watakuja ambao wataishi milele, na watakaoishi milele ndo wanaweza wakatumia mti kama ule wakapewa na wakala.
Ana.
Lakini kwa sisi ni pia na yeye alishasema kwamba haitawezekana tena. Kwa hiyo ndio maana haiwezekani, na mwanadamu sisi ambao ilisemekana tutakufa na tutaendelea kufa kwa ajili ya uovu aliotenda wale binadamu yule wa kwanza kabisa ambaye ni Adam na Hawa. Na ndio maana ameamua kuuficha, hataki hata mwanadamu aone. Maana ule mti ukila huwezi ukafa.
Huwezi ukafa kabisa.
Ndio. Kabisa.
Sasa na shetani kwa nini anautafuta naye?
Ule shetani anautafuta, yeye ana kazi zake mwenyewe. Kwa sababu anajua vitu vingi anaweza akavifanya watu wamuamini yeye.
Kwa hiyo ule mtu una mambo mengi ambayo hayajulikani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaongea habari ya mti wa uzima ambao ulikuwa katika bustani ile ya Eden, na tumeelezea katika episode nyingine kwamba Adamu alivyotupiwa Tanzania na Eden ikabadilishwa Tanzania. Hebu ungeelezea pia kwa kifupi Adamu alivyotolewa pale kwenye bustani akaletwa huku kwa kifupi.
Kwanza kabisa ukiangalia kwamba kwa nini walitupiwa huku Tanzania.
Tanzania pia ndio ilikuwa inajulikana kwamba itakuja kuwa Eden na inaelekea kuwa Eden ya baadaye. Na ndio maana sasa hivi vitu vingi sana viko Tanzania. Na nchi nyingi baadaye watakuja kutegemea Tanzania. Kwa sababu vitu vingi vinatokea huku, mali nyingi zinatokea huku. Hamna kitu ambacho kinakosekana Tanzania sasa hivi.
Vipo vingi lakini vingine bado havijafunuliwa kwa utukufu wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunatoa ushuhuda jinsi habari ya mti wa uzima ambao bustani ile ilikuwa ni Iraq, lakini Mungu mapenzi yake mwenyewe aliamua ikawa Tanzania, na hata mimi aliponiita aliniambia kwamba Tanzania ameichagua ni nchi yake Eden, lakini sikuelewa. Nilitaka kumuuliza mbona sioni matunda, sioni nini. Akili yangu ilikuwa changa bado kiroho, lakini akaniambia taratibu taratibu nitakuelewesha. Akisha kunielewesha kama alivyokwisha kuambia 2010 Mungu alivyoniambia Tanzania ndi Eden, akiwa na mwanae Bwana Yesu na serikali yake mbinguni. Na sasa ni 2016, mwezi huu ni wa 10, nikiwa na aliyekuwa upande wa falme wa shetani akiendelea kueleza. Na hii kisa yote ilikuwa ni kwamba wataki itimie kusudi la Mungu, lakini la Mungu limetimia tu. Niko na ambaye alikuwa ni malkia wa bahari, ambaye nyie mmeandaliwa, mpo wangapi kwa ajili ya kushughulika na mimi?
Ilikuwa 7.
Mpo 7. Kwa hiyo bado wangapi sasa?
4.
Bado 4. Watatu mmeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Ya kumuua Hebron.
Nami msiogope watoto wa Mungu. Sasa hivi ni mwanadamu wa kawaida, mtoto wa Mungu, anampenda Yesu na anasonga mbele, anaendelea kumwaga siri za shetani. Mungu awabariki sana zaidi. Karibu kanisani. Amen.